Aidha, amekuwa katika nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali ikiwemo uwaziri kama waziri wa elimu, waziri kiongozi na kufanya kazi kwa awamu mbili tofauti kama makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, mimi binafsi nimebahatika kufanya kazi kwa karibu sana na hayati Maalim Seif Sharif Hamad akiwa makamu wangu wa kwanza wa rais katika awamu hii ya 8 ya uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Serikali ya Umoja wa Kitaifa. Bahati mbaya sana, kutokana na kudra za Mwenyezi Mungu, hatukubahatika kuwa naye kwa kipindi kirefu ndani ya uongozi wa serikali hii. Hakika pengo lake haliwezi kuzibika ndani ya serikali na katika jamii ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Ndugu Rais na wageni waalikwa, tunamkumbuka hayati Maalim Seif Sharif Hamad kwa mengi mazuri aliyoifanyia nchi hii na hasa suala la kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha amani, mshikamano na upendo unaimarika na kudumu katika nchi yetu. Alikuwa ni mwana maridhiano wa kweli. Kielelezo halisi ni juhudi zake kuhakikisha kwamba nchi yetu inabakia kuwa na amani na utulivu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2020. Hayati Maalim Seif hakuwa ni mtu mwenye kujikweza, kiburi au majivuno. Daima alikuwa ni mtu aliyeweka maslahi ya Zanzibar kwanza na hakuwa mbinafsi wala mchoyo katika kushauri au kutoa hekima na saha zake kwa viongozi vijana kama sisi. Hakika kwa kipindi nilichofanya kazi naye niliweza kuvuna na kujifunza kutoka kwake mambo mengi yenye lengo la kutunza na kuimarisha mshikamano, maelewano na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Nawaomba Wazanzibari na Watanzania wenzangu kwa ujumla tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amjalie malazi mema peponi. Amin.